Kericho wamehimizwa kuongoza juhudi za kuinua ubora wa mazao ya chai ili wakulima waweze kunufaika na mapato ya juu. Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe alitoa wito huo alipokutana na wakurugenzi hao, akisema ya kwamba serikali kupitia wizara yake imejitolea kushirikiana na wadau wa sekta hiyo kuboresha ukulima wa chai, hasa aina ya Orthodox inayohitajika zaidi katika soko la kimataifa. Aidha, Kagwe amesisitiza juhudi za serikali kuu za kuimarisha sekta ya kilimo kama njia mojawapo ya kigezo kikuu cha uchumi nchini Kenya.
Ubora wa majani, ubora, quality, quality. Lazima tuwe na majani bora. Na mimi wale ambao wanajua mambo ya majani sana wananiambia, Mutahi is the one who has been telling me this, unless and until we agree, kama wanavyofanya huko Kangaita na kwingineko, two leaves and a bud, two leaves and a bud. If you go to three leaves and a bud, your quality will come down. Your prices, the price that you are going to sell at, will be determined by the quality of the tea at your factory. Tunakubaliana hapo? Mnasikiza? You explain a little bit more, but that is what is going to happen. Some people are going to make loads of money, but some people might start losing money because of the quality of the tea.
Naam, kwingine kwa mtazamaji.